Leo tunakuletea Linda Mjengo. Hii ni bima maalum kabisa kwa ajili ya mjengo wako. Tuko na afisa bima ambaye atajitambulisha na kutuambia Linda Mjengo ni nini hasa. Mambo vipi?
Poa, shwari.
Shwari, umependeza.
Asante.
Ehe, niambie majina yako ni nani na Linda Mjengo ni nini hasa?
Kwa jina naitwa Zakia Mbonja, ni afisa bima wa NIC Insurance. Linda Mjengo ni bima kwa ajili ya mjengo. Kwa ajili mjengo unaweza ukawa kwa ajili ya makazi au unaweza ukawa kwa ajili ya shule au hospitali au biashara.
Oh, kwa hiyo vyote hivi vinakatiwa bima.
Yes, vyote vinakatiwa bima.
Na ili sasa ukate bima inabidi uwe na vigezo vipi hasa?
Vigezo vya kukata bima katika Linda Mjengo, kwanza tunasema uwe na insurable interest, au tuseme uwe mmiliki halali wa ile mali, wa ule mjengo. Pili, ujue thamani ya mjengo wako.
Gharama gani ambazo zinanifanya mimi kuanza kujiunga na Linda Mjengo?
Gharama inatofautiana kwa sababu kama nyumba za makazi gharama zake ni tofauti na viwango vyake vya malipo pia ni tofauti na nyumba za biashara na pamoja na labda na mashule ama na hospitali ama na nyumba nyingine. Kwa mfano kwa majengo ya Linda Mjengo kwenye nyumba za makazi, nyumba ya milioni 30 unalipa 53,000 na shilingi 100 kwa mwaka mzima. Hizo yes, kwa ajili ya nyumba, kwa ajili ya makazi tu peke yake hiyo.
Kwa mwaka mzima? Oh.
Na nyumba milioni 100 unalipa 177,000 kwa mwaka mzima.
Oh, kwa mfano nimejiunga hii leo, baada ya miezi miwili imetokea majanga ambayo siyaombei, nalipwa mzigo ule ule.
Kama nyumba yako itakuwa imeharibika yote, kama tunaisema total loss, ndio utalipwa hela yote milioni 100.
Oh, ya thamani ya ile nyumba.
Bima ya thamani ya ile nyumba ambayo utakuwa umeikatia bima.
Ehe, na mwitikio upoje hasa kwa wananchi kuhusiana na bima hii murua kabisa ya Linda Mjengo?
Mwitikio kwa sasa ni mkubwa kwa sababu kama tunavyoona sasa hivi majanga yamekuwa ya moto, hususan kwa matumizi ya nyumbani, majanga ya moto yamekuwa ni makubwa sana. Nyumba sasa hivi zinaungua sana na moto, biashara zinaungua sana na moto. Kwa hiyo naona sasa hivi watu kidogo mwitikio umekuwa mkubwa na wameelewa na wameanza kujua umuhimu wa kuwa na hii bima ya Linda Mjengo.
Kwanza kwa niaba ya wananchi niwapongezeni NIC kwa sababu mmewajali, naweza nikasema kwa sababu mmewatunzia mijengo yao, nyumba, mashule, frame, maduka. Nyinyi mmeamua kuwatunzia kupitia Linda Mjengo. Hongereni sana.
Asante sana.
Na sababu kubwa ni nini hasa ya kuja na Linda Mjengo?
Sababu kubwa kama nilivyosema, tumeona pia na leti ya ajali sasa hivi imekuwa kubwa sana, na mazingira, tuseme utandawazi, yani maisha kidogo yamebadilika tofauti na wazee wetu kule nyuma. Sasa hivi matumizi ya gesi, matumizi ya umeme, yani unajua kila kitu kizuri kinakuja na hasara yake. Kwa nani ya umeme ya majanga ya moto yamekuwa makubwa, kwa hiyo tukaona na sisi ni fursa na ni wakati mzuri wa kuwaletea wananchi bima hii ya Linda Mjengo.
Sawa sawa. Na nyinyi hambagui kwamba hii nyumba ya chumba kimoja na sebule au chumba kimoja au nyumba viwili au ghorofa, chochote kile.
Sisi hatubagui, nyumba zote tunajenga, iwe nyumba ya matofali.
Oh, okay. Bwana, nakushukuru sana bwana. Na tuwapongeze sana NIC Insurance.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Daily News Digital, tulikuwa hapa ama tupo hapa kwa sababu bado tutaendelea kukujuza kila jema ambalo lipo hapa ndani ya NIC Insurance. Mimi ni Ismail Kawambwa. Asante, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter ya Daily News na HabariLeo, lakini pia channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital. Asante sana, ni maonesho ya kimataifa ya biashara Sabasaba jijini Dar es Salaam.